Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walisema.
Ni miaka 56 tangu wakwezi na wakulima
Tumekutana hapa kwa lengo la kuwapa ruhusa wanafunzi 11 ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amewapa msamaha leo sherehekea sherehe hizi za mapinduzi matukufu ya Zanzibar kutimiza miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kabla ya kutoka, napenda kuchukua nafasi hii kutoa nasaha kwa wanafunzi hawa ambao leo hii wanaruhusiwa kwa ruhusa ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Kwanza kabisa, wanafunzi ambao leo wameruhusiwa, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tumshukuru Mheshimiwa, basi warudi uraiani kushirikiana na jamii. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunasema tunamshukuru sana, na nyinyi hamna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Lakini la pili ni waombe na ni washauri, mnaporudi uraiani lazima muwe watiifu huko uraiani mwendako. Mwende mkatii sheria bila ya shuruti, mkafanye mambo mema. Lakini pia wakati mpo hapa mlipata utaalamu mbalimbali wa kujifunza kazi za mikono, ikiwemo kilimo, ufundi mbalimbali, ushoni, seremala, ujenzi wa majengo mbalimbali. Kwa hiyo naomba sana mkatumie ujuzi huu ili kujiletea kipato na muepuke kukaa kwenye vibaraza, kukaa bila ya kazi, jobless. Hii itapelekea tena murudi kwenye matatizo ya kufanya makosa mbalimbali, then murudi tena huko. Hatutarajii tena nyinyi mliotoka hapa ambao tayari tumeshawafundisha, tumeshawapa taaluma mbalimbali, tumeshafundisha jinsi ya kuishi na watu, tena mrudi tena katika eneo hili. Hiyo hatutegemei, na naomba sana mkifika huko nyinyi muwe mabalozi wazuri sana kwa kuwafundisha vijana wenzetu wengine kwamba kuishi mitaani.
Daudi Anthony Luswaga ni mkuu wa chuo cha mafunzo Mchanganyiko. Kwa niaba ya kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya njema na tukaweza kukutana hapa kwa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ, kwa kuweza kutoa msamaha huu wa wanafunzi wetu leo hii, idadi yao ni 20, ambao leo hii wanatoka hapa chuo cha mafunzo wakiwa wamekaa kwa muda tofauti tofauti ambao wamejifunza hapa gerezani na leo hii wanaachiwa huru. Sifa maalum za kuweza mwanafunzi kupata msamaha zimeainishwa katika sheria zetu za Zanzibar. Kwanza kabisa, asiwe na kosa la udhalilishaji. Mwanafunzi ambaye amepata msamaha asiwe amejihusisha na kosa la udhalilishaji. Lakini la pili, asiwe amejihusisha na mambo ya kosa la madawa kulevya, kosa la mauaji, makosa ya kutumia wizi wa kutumia nguvu. Yako makosa ambayo yameainishwa, yapi ambayo yanamhusisha anaweza akapata msamaha, na yako makosa ambayo haruhusiwi kupata msamaha. Hawa ni miongoni mwa wanafunzi ambao sheria imewabeba kwamba hawakuhusika na zile sheria zinazowabana wasipate msamaha. Kwa kipindi chote ambacho nimekaa nao chuo cha mafunzo, wamejifunza mambo mengi ikiwemo shughuli za kilimo, kuchonga, kushona nguo, gereji, carpentry, ufundi wa welding.
Basi asante, asante sana sana. Tulikuwa tunataka ile wanaohusika na wasiohusika. Kwa hiyo utaandika
Asante, nashukuru sana.
Baraka mwezi Pemba. Baada ya shukrani, pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe pahala pazuri tuweze kufika salama salama. Ni kwamba tunamshukuru pia Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kutuona kwa jicho la huruma na kuweza kutusamehe, kutupatia msamaha. Pia hatuna budi kupeleka shukrani kwa viongozi wetu ama walimu wetu wa chuo cha mafunzo. Tunashukuru tulipotoka nao na tulipofika. Ni jambo ambalo ni changamoto, lakini kama itakuwa mtu ametumia vizuri itakuwa ni fursa katika maisha. Pia shukrani zetu za dhati hatuna budi kuzipeleka kwa Mheshimiwa Kamanda Kamanda wetu kwa kutusogeza pahala pazuri na tuweza kuweza kufanikiwa kupata msamaha. Tunamshukuru sana. Pia tunatoa ahadi kwa kamanda wetu na kwa serikali nzima, inshallah Mwenyezi Mungu atufungue akili na atuoneshe njia zaidi tuweze kujifunza, iwe tusiweze kurudi tena katika hali kama hii. Tujitahidini, natoa nasaha pia kwa wenzangu, tujitahidini kuishi vizuri na jamii, tusikutane na matatizo tukarudi tena.
Asante. Kamanda pale alisema kwamba sasa hivi Zanzibar imekumbwa na changamoto mbili, udhalilishaji pamoja na matumizi ya madawa. Wito wako nini kwa vijana ambao wao bado hawajaja? Elimu unawafikishiaje?
Wito wangu kwa jamii ni wajitahidi kujichunga kila hatua. Mazingira haya ya gerezani sio mazuri. Siku moja gerezani sana mwaka mmoja wa uraiani. Kwa hiyo tujitahidini tusipoteze nafasi tulionayo adhimu ya kuwa huru na tukaja huku chuo cha mafunzo ya magerezani kwa matatizo yote madogo na makubwa. Tujitahidini sana, si pahala kuzuri. Jitahidini sana. Wito wangu tujitahidi kuepuka vikundi viovu na tufanye juhudi za kujituma tuweze kufikia malengo yetu binafsi ambayo tunayatarajia.
Naomba jina lako kikamilifu.
Jina langu ni Juma Saidi Mtumishi.
Januari 1964.
Asante sana. Nashukuru.
Leo tunao ujuzi
Maendeleo makubwa yamefikiwa katika kipindi hiki. Tumeshuhudia nchi yetu ikipiga hatua kubwa katika sekta mbalimbali zikiwemo ulinzi na usalama wa watu na mali zao pamoja na ustawi wa wananchi kwa ujumla.
Unguja hata mlima.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ kupitia taasisi zilizo chini yake tumeshuhudia ufanisi mkubwa.